Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Top TV, karibu katika zile dakika 5 tu za tufahamiane mimi pamoja na wewe. Asante sana kwa sababu nina uhakika utakuwa unaenda pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi. Jina langu linaitwa Levina Binto Steven Miswala, ungana nami mpaka mwisho. Wadhamini wangu sio wengine Grace Product. Pata maneno kutoka kwao, utakaporejea utafahamu leo niko na nani katika hizi dakika 5. Karibu sana.
Ya kuwa wa asili kwa kutumia bidhaa bora za asili za kiasili za Grace Products. Kama unavyoniona hapa nilivyo, mimi ni mama wa asili, nguo yangu ya kiasilia kabisa, na niko katika maua ya kiasili. Lakini pia tuna sabuni ya asili ya Zoa Zoa Manjano Soap na Zoa Zoa Honey Soap. Sabuni hizi ni nzuri kwa afya ya ngozi yako. Ukiogea hii sabuni kwa kweli itazoa uchafu wote, yani takataka zote, iwe mba, mapunyo, tango tango, madoadoa, muwasho wa mwili, mikunjo. Sabuni hii ni njema sana kwa afya ya kwako.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata maneno kutoka kwa wadhamini wangu, leo nataka nimtambulishe mwanadada. Yeye anatoka kwenye milima, ile milima yenyewe, kusema milima si unajua milima yenyewe. Nisio na maneno mengi, wacha jitambulishe jina lake alafu karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Entujael Msangi, natokea mkoa wa Manyara.
Manyara Entujael.
Upareni na Afrika mia Manyara.
Hauna chemchemi wa Masai?
Hapana.
Freestyle kidogo.
Moyo nyamaza, ha, ha. Moyo nyamaza, tulia kwa Yesu, tulia kwa Yesu.
Moyo nyamaza. Kwa nini moyo nyamaza? Kuna nini kwenye moyo?
Moyo nyamaza kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia. Lakini katika hayo yanayopitia, yanayoumiza, yanayovunja moyo, lakini unapaswa kuambia moyo wako nyamaza.
Kwa hiyo naambia tabi moyo wangu nyamaza.
Ya, tulia.
Swali langu, naona unang'aa, lakini sijajua unatumia bidhaa gani ndugu yangu, mtazamaji afahamu. Unatumia nini?
Sabuni ya Zoa Zoa.
Yale yale. Kwa nini na wewe unashindwa kutumia Zoa Zoa? Tumia Zoa Zoa ili uwe mrembo kama sisi hapa ndani ya studio. Tufahamu na tumfahamishe mtazamaji anayetutazama sasa hivi historia yako fupi. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia tufahamu una albamu ngapi na vitu kama hivyo.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na albamu mbili, lakini albamu ya kwanza sikuifanyia video, nikaiacha kwa sababu sikuwa nimeridhika nayo, lakini sasa hivi naitangaza albamu moja ambayo inaitwa Sababu ya Kumwabudu.
Sababu ya kumwabudu nani? Yani hiyo sababu ni nani unaimwabudu?
Sababu ya kumwabudu Mungu. Tuna kila sababu ya kumwabudu Mungu kwa sababu kila mwanadamu aliyoko chini ya jua ana sababu ya kumwabudu Mungu aliyemuumba.
Umemshirikisha mtu yoyote kwenye nyimbo zako? Na umesema albamu ya kwanza hujafanyia video, ila ya pili umefanyia video. Na tufahamu sasa, umemshirikisha nani? Umeimba peke yako mwanzo mpaka mwisho?
Nimeimba peke yangu.
Recording wapi, audio na video?
Nimechanganya Arusha, Dar es Salaam.
Arusha, Dar es Salaam. Tunajua kwamba kwenye tasnia ya muziki wa Injili sasa hivi tunaona kama watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kazi sokoni hazifanyi vizuri, wadau wamekuwa hawanunui CD au DVD kama zamani. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Soko la kununua CD ni kweli hilo halipo, kwa sababu sasa hivi kazi nyingi zimekuwa zikiwepo mtandaoni, mtandao wa YouTube, ukiingia Boomplay, zote nyimbo zinapatikana kule na una uwezo wa kudownload wimbo ukanunua wimbo utakao. Nahisi ndio sababu kubwa.
Hizo ndio sababu waimbaji wengi wamekuwa wakilalamika, ni wadau sasa hivi kununua imekuwa ni issue. Lakini kama dada alivyokuambia, sababu hizo ndio zinazofanya wakati mwingine wadau walio wengi waweze kushindwa kununua. Turudi kwako, tunajua kuna mambo mengi ambayo unayapitia katika kuandaa. Kuna changamoto nyingi ambazo unazipitia, labda tufahamu chache tu katika zile nyingi ambazo umekuwa ukizipitia kuandaa mpaka kukamilisha.
Changamoto zipo nyingi, lakini nitazungumzia chache. Mojawapo naweza nikasema kwamba unafanya kazi na director, baadaye anakuambia nimeformat kompyuta, kwa hiyo zile kazi zimepotea, Hazionekani na umetumia gharama kubwa.
Hazionekani.
Ni changamoto moja kubwa sana ambapo inakuwa yani inakulazimu urudie au uanze upya.
Mtazamaji, tumeongea sana, hebu pata kuona wimbo huu ambao ni mzuri wa kwake dada huyu ambaye leo tunazungumza naye hapa. Pata wimbo huo, tarejea.
Mwadhimishe Bwana, furahie Bwana, shangilie Bwana. Mwadhimishe Bwana, furahie Bwana, shangilie Bwana. Moyo umepewa kazi ya kuzishika sheria za Mungu. Zitafakari mchana na usiku, usijisahau moyo wangu. Mwadhimishe Bwana, Furahie Bwana, shangilie Bwana.
Baada ya kuona wimbo huo mmoja mzuri sana kutoka kwa mwanadada, turudi kwake na tuweze kufahamu malengo yake sasa. Sasa hivi tunamaliza karibia tunamaliza mwaka, tujue mwaka unaokuja anatarajia nini. Sasa hivi tunaona watu wengi wako kwenye harakati za kufanya mavideo ya live. Sijajua kwa upande wake ana mpango gani na nini tutarajie kutoka kwake.
Kwa kweli nina mpango mzuri tu kwamba nilipotoka siko niendako, najua yajayo yanafurahisha zaidi.
Wacha wewe.
Nina vitu vikubwa ambavyo ninategemea kuvifanya. Kwanza kabla ya kumaliza mwaka huu lazima nifanye tamasha Arusha mjini moja kubwa kabisa. Na baada ya hapo pia nina mpango wa kuanza kuimba live.
Haya bwana, mimi najua kila mtu ana mtu wake. Ni mwimbaji gani ambao unampenda sana?
Kwa kweli nampenda sana Christina Shusho. Yaani wote nawapenda.
Wimbo gani wa Christina Shusho pengine nikikwambia hata uimbe kidogo, unaweza ukauimba ambao unaupenda? Maana mtu unampenda si unamfuatilia jamani. Wimbo wake kidogo. Jua.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
So anasema anampenda sana Christina Shusho na umesikia kimwimbia kidogo tu kuonyesha kwamba anamkubali. Lakini kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami kuanzia tulipoanza mpaka wakati huu tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Shukrani sana kwa wadhamini wangu ambao ni Grace Product ambao wamenipa nafasi kuweza kuongea na mwimbaji ambaye leo nilikuwa naye. Neno lako la mwisho kwa mwimbaji.
Nawapenda, tufanye kazi ya Mungu.
Mimi naitwa Levina Steven, mpaka wakati mwingine, Grace Product, habari ya mjini. Thank you na bye bye.